Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo hapa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda na Biashara na Mazingira ambayo ilichambua bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara fungu namba 44 na fungu namba 60, naomba kutoa hoja kwamba sasa bunge lako likubali kujadili na kupitisha makadirio ya matumizi ya wizara yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya kumbukumbu sahihi za bunge lako tukufu, ninaomba hotuba yangu yote ya bajeti itumike kama kumbukumbu za bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeaswa kuwa kila tunapopata fursa hatuna budi kumshukuru Mungu na kuwashukuru watu ambao wameleta tofauti katika maisha yetu. Ninamshukuru Mungu kwa wingi wa rehema, baraka na fadhili zake kwangu ambazo zimeniwezesha kuwa hapa nilipo leo. Kwa heshima na taadhima kubwa, ninamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Ninamwahidi Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa ujumla kuwa mimi na viongozi wenzangu na watumishi wote wa Wizara ya Viwanda na Biashara tutafanya kazi kwa bidii, maarifa, uaminifu na utiifu katika kuhakikisha kuwa sekta ya viwanda na biashara inachangia kikamilifu katika kufikia malengo ya kitaifa kama yalivyoainishwa katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa utulivu na hekima za uongozi ambazo Mwenyezi Mungu amemjalia hata akaweza kutuongoza vizuri na nchi ikapita salama katika kipindi kigumu cha mpito kufuatia msiba mkubwa uliokumba taifa letu kutokana na kifo cha rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nami naungana na bunge lako tukufu na Watanzania wote kumpa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pole kwa msiba huo, na ninamwombea na kumtakia baraka za Mwenyezi Mungu katika kuongoza awamu ya sita ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, ninapenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, kwa imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha kwao na kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuongoza nchi yetu. Ninawapongeza waheshimiwa mawaziri walionitangulia kwa kuwasilisha bajeti zao na kupata ridhaa ya bunge lako tukufu. Aidha, ninawapongeza wewe Mheshimiwa Spika, nawapongeza Mheshimiwa Spika, Naibu Spika kwa kuchaguliwa kuiongoza bunge hili tukufu na kwa uongozi wao mahiri wa chombo hiki kwa taifa letu na kwa malezi mema kwa wabunge wote. Ninawapongeza sana waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao na ushauri ambao wamekuwa wakitoa kwa serikali tangu bunge hili na mkutano huu uanze. Kwa kipekee ninawashukuru sana kwa kukubali jana kuhudhuria kikao hiki leo na mimi kupata nafasi ya kuwasilisha bajeti yangu siku hii ya Jumamosi. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaungana pia na bunge lako tukufu kutoa pole kwa Watanzania kufuatia kifo cha viongozi wetu wengine wa kitaifa, hayati Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na hayati Balozi Mhandisi John William Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi. Aidha, ninatoa pole kwa Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa wabunge wote, familia, ndugu na jamaa kwa kuondokana wabunge wenzetu Mheshimiwa Martha Jachi Umbulla aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Mhandisi Atashasta Nditiye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Muhambwe na hivi karibuni Mheshimiwa Hatibu Said Haji aliyekuwa mbunge wa jimbo la Konde. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nifanye mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka 2020/21. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2020/21 Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia fungu namba 48 na fungu namba 60 iliidhinishiwa matumizi ya jumla ya shilingi bilioni 81 milioni 366 902 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 29 milioni 687 886 ni matumizi ya maendeleo na shilingi bilioni 51 milioni 679 16 elfu ni matumizi ya kawaida. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2021, wizara ilikuwa imepokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 45 milioni 512 707 elfu 118.7, sawa na asilimia 55.9 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kwa kutumia bajeti hii, wizara imeweza kutekeleza programu, miradi na kazi mbalimbali zilizopangwa kama ilivyoainishwa katika kitabu changu cha bajeti kuanzia ukurasa 11 mpaka ukurasa 59. Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa nifanye rejea ya baadhi ya programu, miradi na kazi zilizotekelezwa katika mwaka wa 2020/21. Mheshimiwa Spika, ili kuendana na mazingira ya sasa na yajayo, wizara ilianza mchakato wa kuzipitia sera na kutunga sera mpya katika kuongoza sekta ya viwanda na biashara nchini. Sera hizi ni pamoja na Sera ya maendeleo endelevu ya viwanda, sera ya maendeleo ya viwanda vidogo na biashara ndogo, sera ya taifa ya biashara ya mwaka 2003 na sera ya taifa ya ubora ambayo ni sera mpya inayopendekezwa. Mheshimiwa Spika, serikali iliendelea na utekelezaji wa miradi ya kielelezo na kimkakati kama ilivyoainishwa katika mpango wa pili wa taifa wa maendeleo ya miaka 5. Moja ya miradi hii ni uendelezaji wa kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools. Kiwanda hiki kinazalisha vipuri vya aina mbalimbali kwa ajili ya viwanda hususan katika sekta ya kilimo, madini, nishati na usafirishaji. Wizara kupitia Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC imeanza uboreshaji na upanuzi wa kiwanda cha KMTC ambapo serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 760 kwa ajili ya ukarabati wa mitambo katika kiwanda hiki. Aidha, NDC imeingia mkataba wa awali na TANESCO kwa nia ya kuzalisha minara ya kusambaza umeme kwa ajili ya umeme utakaozalishwa katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Hatua hii itasaidia serikali kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 71 ambazo zimekuwa zikitumika kuagiza minara kutoka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iliendelea na utekelezaji wa mkakati wa kuhamasisha na kuwezesha uwekezaji wa sekta binafsi katika maeneo maalum ya kiuchumi kupitia mamlaka ya EPZA. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2021, miradi 176 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.5 imesajiliwa na jumla ya watu 58,198 wameajiriwa katika viwanda vilivyowekezwa katika maeneo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iliendelea kuimarisha sekta ya viwanda vidogo inayosimamiwa na Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo SIDO. Moja ya mkakati unaotekelezwa kupitia shirika hili ni kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wajasiriamali wadogo kupitia mfuko wa taifa wa kuendeleza wajasiriamali wadogo ya National Entrepreneurship Development Fund ulioanzishwa mwaka 1994. Hadi kufikia mwezi Aprili 2021, mfuko huu ulikuwa na mtaji wa jumla shilingi bilioni 9.6 na umeshatoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 82.6. Katika kipindi cha Julai 2020 hadi Machi mwaka 2021, mfuko ulitoa jumla ya mikopo 1498 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.1. Moja ya mafanikio makubwa ya mfuko huu ni kiwango kizuri cha mikopo inayorejeshwa na wajasiriamali ambacho sasa kimefikia asilimia 91. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania hufanya biashara na nchi mbalimbali duniani. Nchi hizi zimegawanyika katika makundi makubwa matano ambayo ni Asia, hususan nchi za China, India na Japani, Jumuiya ya Ulaya, Marekani, Jumuiya ya nchi za Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa ujumla wake, biashara kati ya Tanzania na nchi hizi imeendelea kuimarika. Hata hivyo, bado Tanzania inauza zaidi bidhaa za mazao ambayo hayajachakatwa na kusindikwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iliendelea kuratibu na kusimamia utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya kuboresha mazingira ya kufanya biashara nchini, ikiwemo kuratibu utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini maarufu kama Blueprint for Regulatory Reforms to Improve the Business Environment. Pamoja na hatua zingine, ada na tozo 232 ambazo zilikuwa kero na kikwazo kwa biashara zilifutwa. Aidha, serikali inaendelea kurekebisha sheria mbalimbali kwa lengo la kuboresha mazingira ya kisera na kisheria kama ilivyopendekezwa katika mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha ushindani wa haki wa kibiashara nchini, serikali kupitia Tume ya Ushindani FCC imeendelea kushughulikia mashauri mbalimbali ya kibiashara. Katika kipindi cha Julai mwaka 2020 hadi Aprili mwaka 2021, Tume ya Ushindani imeshughulikia mashauri 17 yanayohusu makubaliano yanayofifisha ushindani, miunganiko ya kampuni yaliyofanyika bila idhini ya FCC, makubaliano ya siri na matumizi mabaya ya nguvu ya soko. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba kuwasilisha mapendekezo ya mpango na bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka 2020 mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo kuu la ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka 2020 ni kuleta mapinduzi ya uchumi kwa maendeleo ya watu. Moja ya nyenzo ya kuleta mapinduzi ya uchumi iliyoainishwa katika ilani hii ni kujenga Tanzania ya uchumi wa viwanda na kukuza biashara. Aidha, sekta ya viwanda na biashara imebainishwa katika mpango huu kuwa na mchango wa kipekee katika kutekeleza mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka 5, yani mwaka 2021-2022 mpaka mwaka 2025-2026. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na umuhimu wake katika uchumi wa taifa, mchango wa sekta ya viwanda na biashara katika pato la taifa bado hauridhishi sana. Kwa mfano, kwa mujibu wa taarifa ya uchumi wa Wizara ya Fedha na Mipango ya mwaka 2020, mchango wa sekta ya viwanda katika pato la taifa ulikuwa asilimia 8.5 pekee.
Aidha, kiwango cha kusindika mazao ya kilimo bado ni kidogo na hivyo kusababisha mazao mengi kuuzwa kama mali ghafi bila kuongezwa thamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia hali hii na kwa kuzingatia malengo mapana ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2021/22 mpaka 2025/26, lengo kuu litakaloongoza mpango wa bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka 2020/21 na taasisi zake ni kuongeza mchango wa sekta ya viwanda na biashara katika pato la taifa na katika kuzalisha ajira nchini kwa kuchochea tija katika uzalishaji viwandani na sekta zinazolisha viwanda kama vile kilimo, mifugo, misitu na madini. Mheshimiwa Spika, msingi mama wa ujenzi wa sekta ya viwanda umezingatia kuwa maisha ya binadamu hapa duniani yametawaliwa na shughuli kubwa mbili, yaani kula na kutumia. Hivyo basi, msisitizo wa kipekee utawekwa katika kujenga na kuendeleza viwanda vya uzalishaji vinavyolenga kutosheleza mahitaji ya bidhaa ya soko la ndani, kwa nia ya kuhakikisha kuwa tunaanza kula na kutumia tunavyozalisha na kuzalisha tunavyokula na kutumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia malengo ya kiuchumi yaliyoainishwa katika mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano pamoja na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, hususan aya za 13, 14 na 18. Uchaguzi wa program, miradi na kazi ya sekta viwanda na biashara katika mwaka ujao wa fedha umezingatia vipaumbele 10 vifuatavyo. Kipaumbele cha kwanza ni kuendeleza na kulinda viwanda vya kuchakata na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, misitu na madini. Kipaumbele cha pili ni kuendeleza na kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya ngozi, nguo na mavazi. Kipaumbele cha tatu ni kuhamasisha, kuendeleza na kulinda viwanda vya kuzalisha chuma na bidhaa za chuma. Kipaumbele cha nne ni kuweka msukumo na mazingira mazuri kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vya kuunganisha vifaa vya elektroniki na magari. Kipaumbele cha tano ni kuhamasisha viwanda vinavyozalisha vifaa vya ujenzi. Kipaumbele cha sita ni kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya kutengeneza betri na umeme wa magari kwa kutumia rasilimali asili za nchi kama vile madini ya lithium, vanadium na titanium. Kipaumbele cha saba ni kuweka mazingira wezeshi kisera na kisheria ya kufanya biashara. Kipaumbele cha nane ni kujiunga na au kuimarisha ushiriki wa Tanzania katika jumuiya za kiuchumi na kimasoko za kikanda kwa ajili ya kupanua fursa za biashara kwa bidhaa za Tanzania. Kipaumbele cha tisa ni kuimarisha upatikanaji wa mitaji kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo. Na kipaumbele cha 10 ni kuweka mazingira bora kisera, kisheria na kiutendaji kwa ajili ya kuchochea na kulinda ukuaji wa sekta binafsi kama injini na msingi wa ujenzi wa uchumi wa viwanda na ushindani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia vipaumbele hivi 10 na kwa kuzingatia maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyotoa kupitia hotuba yake kwa taifa aliyotoa hapa Bungeni tarehe 22 Aprili mwaka 2021, Wizara imepanga kutekeleza program, miradi na kazi 15 zifuatazo katika mwaka ujao wa fedha. Kazi ya kwanza ni kukamilisha mapitio ya sera na sheria zinazoongoza sekta ya viwanda na biashara. Kazi ya pili ni kujenga mitaa ya viwanda vya kitaifa, yani National Industrial Parks, na kuhamasisha ushiriki wa mamlaka za serikali za mitaa katika kujenga mitaa ya viwanda katika maeneo yao kwa kushirikiana na shirika la viwanda vidogo SIDO. Hii ni pamoja na kuanza ujenzi wa mtaa wa viwanda wa Kurasini wenye kujumuisha kongano ya viwanda vya kuchakata na kusindika mazao, viwanda vya kuunganisha vifaa vya electronic na ukanda maalum wa kibiashara ya kimataifa. Kazi ya tatu ni kusimamia utekelezaji wa miradi ya kielelezo na kimkakati ikiwemo miradi ya makaa ya mawe wa Mchuchuma na chuma cha Liganga, mradi wa magadi soda katika bonde la Engaruka, mradi wa Kilimanjaro Machine Tools, mradi wa viwanda katika ukanda maalum wa kiuchumi wa Bagamoyo na mradi wa ujenzi wa mtaa wa viwanda Tamko kule Kibaha. Kazi ya nne ni kufanya tathmini ya kina kuhusu mafanikio na changamoto za utekelezaji wa miradi ya maeneo na ukanda maalum wa kiuchumi ili kuyaweka maeneo haya katika muktadha wa Tanzania ya leo.
Kazi ya tano ni kuendelea kuratibu utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Kazi ya sita, kukamilisha taratibu za kuwapata wawekezaji wapya wa viwanda vilivyobinafsishwa na baadaye kurudishwa serikalini. Kazi ya saba ni kukamilisha kanzidata ya viwanda na biashara nchini. Kazi ya nane, kuimarisha mfumo wa usajili wa makampuni na leseni za biashara kupitia wakala wa usajili na leseni za biashara nchini, yani BRELA. Kazi ya tisa, kuimarisha mfuko wa taifa wa kuendeleza wajasiriamali wadogo kwa kupanua wigo wa mtaji wa mfuko huu. Kazi ya 10, kuratibu na kusimamia uanzishwaji wa maeneo maalum ya kibiashara, yani trading hubs, kwa lengo la kuchochea masoko kwa bidhaa za ndani na biashara ya kimataifa nchini. Kazi ya 11, kuimarisha na kukuza matumizi ya utafiti na maendeleo, teknolojia na ubunifu katika sekta ya viwanda na biashara nchini. Kazi ya 12, kuendelea kusimamia viwango vya ubora na kubuni viwango vipya kwa ajili ya bidhaa zinazozalishwa na kuingizwa Tanzania kupitia Shirika la Viwango Tanzania TBS na Wakala wa Vipimo nchini. Kazi ya 13 ni kukamilisha majadiliano na hatimaye kuridhia mkataba wa eneo huru la biashara Afrika, yani Africa Continental Free Trade Area maarufu kama CFTA. Kazi ya 14, kukuza na kuimarisha majadiliano na wamiliki wa viwanda na wafanyabiashara kama msingi muhimu wa kujengana imani kati yao na serikali na hatua muhimu ya kutambua na kutatua changamoto zinazokabili katika shughuli zao. Kazi ya 15, kuendelea kutafuta masoko ya bidhaa kwa kutekeleza mkakati wa kukuza masoko ya nje, yani National Export Strategy. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuongeza uzalishaji wa sukari kwa kupanua na kuongeza uwezo wa viwanda vikubwa vilivyopo ikiwemo kiwanda cha sukari cha Kilombero pamoja na kuanzisha viwanda vikubwa vipya. Sambamba na hatua hizi, katika jitihada za kuongeza uzalishaji wa sukari nchini ili kukidhi mahitaji ya bidhaa hii, serikali imeiagiza taasisi ya TEMDO kufanya usanifu na kuanza kutengeneza mitambo midogo kwa lengo la kuwawezesha wajasiriamali wadogo waanze kuchakata miwa ili kupata sukari. Hatua hii itaweza kuongeza uzalishaji wa sukari na kuhakikisha kuwa wakulima wadogo, yani outgrowers, wanaweza kuchakata miwa yao wenyewe bila kuwa tegemezi kwa viwanda vikubwa vilivyopo nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua kuwa jitihada zote hizo ambazo nimezieleza katika kuendeleza sekta ya viwanda na biashara nchini zitazaa matunda tarajiwa ikiwa pamoja na mambo mengine kutakuwa na ushindani wa haki wa kibiashara na wazalishaji halisi na kwamba walaji wanalindwa dhidi ya bidhaa bandia na mienendo hadaifu sokoni. Kwa hivyo, serikali kupitia Tume ya Ushindani itaendelea kudhibiti bidhaa bandia, kuimarisha ushindani wa haki wa kibiashara na kumlinda mlaji kwa kudhibiti mienendo inayofifisha ushindani na kuhadaa walaji ili kuwa na ukuaji jumuishi na endelevu wa uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kutekeleza kikamilifu vipaumbele ambazo nimevieleza pamoja na program, miradi na kazi hizo hapo juu ambazo nimezieleza katika hotuba yangu, ninaomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha matumizi ya Wizara ya Viwanda na Biashara ya jumla ya shilingi bilioni 105 milioni 670 459 elfu. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 52 milioni 582 573 elfu ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 53 milioni 87 886 elfu ni matumizi ya maendeleo. Shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kuwashukuru sana viongozi wenzangu na watumishi wa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa ushirikiano wanaonipa katika kutimiza majukumu yetu. Kipekee ninamshukuru sana Mheshimiwa Exaud Silaoneka Kigahe, mbunge wa Mufindi Kaskazini, naibu waziri wa Viwanda na Biashara, kwa usaidizi mwema na uhodari wa kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge hapa bungeni. Ninawapongeza sana wananchi wa jimbo la Mufindi Kaskazini kwa kupata mbunge hodari, mchapakazi na kiongozi makini. Ninamshukuru ndugu Doto Mgosha James, katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, na naibu katibu mkuu Dr. Hashil Twalib Abdalla na management yote ya Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na wakuu wa taasisi zake kwa weledi na bidii yao katika kutekeleza majukumu ya wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa sekta binafsi wanaoendesha sekta ya viwanda na biashara nchini Kwa upendo na ushirikiano wao mkubwa ambao wananipa tangu niteuliwe katika nafasi hii ya waziri wa viwanda na biashara. Naomba niwataje angalau wachache kuwakilisha wenzao wengi. Bi Angelina Ngalula, mwenyekiti wa TPSF, pamoja na mtendaji wake mkuu ndugu Francis Nanai. Ndugu Paul Makanza, rais wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania, pamoja na mtendaji wake mkuu ndugu Ledgar Tenga, ambaye pia amewahi kuwa kiongozi mahiri wa michezo hapa nchini. Ndugu Paul Koi, rais wa chama cha wafanyabiashara, viwanda na kilimo Tanzania. Kupitia kwao ninawashukuru wenye viwanda na wafanyabiashara wote nchini kwa heshima kubwa wanaipa nchi yetu kupitia ajira wanazotengeneza na mchango wao mkubwa katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Napenda kuwapongeza kwa dhati kabisa wenye viti wa bunge waliochaguliwa hivi karibuni, nikianza na wewe mwenyewe Mheshimiwa Najma Mutagiga, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mjini Magharibi. Nampongeza pia Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala, Mheshimiwa David Mwakyusa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini. Aidha, nampongeza sana Mheshimiwa David Mwakyusa Kihenzile na Mheshimiwa Eric James Gongo na wajumbe wote wa kamati ya Bunge ya Viwanda na Biashara na Mazingira kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kuendesha sekta ya viwanda na biashara nchini. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawashukuru sana wananchi wa jimbo la Ubungo kwa heshima na ridhaa walionipa ya kuwakilisha hapa bungeni na kwa ushirikiano walionipa katika kutekeleza majukumu yangu. Aidha, ninawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam kwa malezi na ushirikiano tulionao katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawashukuru pia madiwani wenzangu wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambao leo kwa heshima kubwa wamekuja hapa kuniunga mkono katika hotuba yangu hii ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa umuhimu wa kipekee ninamshukuru sana mke wangu Profesa Prosper Swai kwa urafiki mwema, mapenzi ya dhati na malezi bora kwa watoto wetu watatu, Tandu, Calvin na Nsumbu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hitimisho. Hasi Jo Chang, profesa maarufu wa uchumi wa Korea Kusini na ambaye amekuwa mshauri wa uchumi wa Benki ya Dunia kwa miaka mingi, amewahi kusema, na nanukuu, "History has repeatedly shown that the single most important thing that distinguishes rich countries from poor countries is basically their higher capabilities in manufacturing." Aidha, hayati Ali Mfuruki na wenzake katika kitabu chao cha Tanzania's Industrialization Journey 2016-2056 wameeleza kuwa jina lingine la nchi iliyoendelea ni nchi yenye viwanda. Hii inamaanisha kuwa ili nchi yetu iweze kuwa nchi iliyoendelea lazima iwe ni nchi yenye viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhima tuliyoweka kama taifa kupitia mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021-2022 hadi 2025-2026 na kwa imara wa Chama cha Mapinduzi katika kuongoza nchi hii na kwa unyenyekevu, ushupavu, uzalendo na weledi na uchapakazi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kwa mapenzi mema ambayo Mungu anayo juu ya taifa hili la Tanzania na kwa umahiri mkubwa wa bunge lako hili chini ya uongozi shupavu sana wa Mheshimiwa Job Justin Ndugai, Spika na mbunge wa Kongwa, na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, naibu spika na mbunge wa Mbeya mjini, tuna imani kubwa kuwa tutaenda kuleta mapinduzi ya kiuchumi kupitia sekta imara ya viwanda na inshallah nchi yetu itakuwa nchi iliyoendelea katika uhai wetu huu. Ninawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba yangu yote hii inapatikana pia katika tovuti ya Wizara ya Viwanda na Biashara yenye anwani ifuatayo www.mit.go.tz katika lugha zote mbili, yani Kiswahili na Kiingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.